Wengi hawana raha katika msimu huu wa Christmas na holiday.
Okay, kina nani hao?
Kama wewe ni msichana na uko katika uhusiano na mtu ambaye ameoa, nasikia raha yako inaenda kupungua sana in the next 2 weeks.
Okay. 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 Uko na uhusiano na mtu ambaye ameoa tayari na wewe ni msichana.
Dating, yes.
Tuseme wewe ni msichana ambaye ni mpango wa kando wa bwana ya mtu.
Yes, that is the word I was waiting. Nilikuwa nataka nisitumie, lakini kama wewe ni mpango wa kando, raha yako inaenda kupungua sana in the next 2 weeks, kutoka tu hii weekend, kutoka tu hii weekend, kwa sababu instructions ushapewa.
Okay. Ndio. Okay. Okay. Okay.
I'm not around, I'm going to spend with the family. Najua
Okay.
hii ini
Okay. Wazee wanarejelea familia zao.
wanarudi nyumbani, wanarudi nyumbani.
Okay. Na niuma sana.
Anaenda na bibi wapi? Ushago.
Oshago.
Anaenda na bibi wapi? Holiday.
Yeah.
Anaenda kutulia na watoto wapi? Mombasa.
Inaniuma sana. Ehe.
Inakuumia nini? Enda utulie na watoto.
No, because sasa wewe na mpango wako wa kando mmekaa mwaka mzima mpaka Disemba imefika, wewe umekaa naye, umekula naye kila weekend. Sasa wewe imefika Disemba ndio ati mimi I'm going back to my family for only one week.
Si ati only for
Kaa na mpango wako wa kando,
si ati for only one week.
kaa naye.
Si ati for only one week, Mwakideu.
Ati I'm going for a holiday.
Ukweli usemwe, hii holiday ambayo imetuweka hapa mbele si ya mpango wa kando.
Ndio, ni ya familia, ni ya familia kweli.
Hiyo ndio hali ilivyo. Hii ni ya familia na usaambiwa kabisa, stay away, stay away, do not call, do not call until I call you, do not WhatsApp until I WhatsApp you, do not text until I text you, period.
Ndio, ndio. Do not call, do not text, do not WhatsApp, do not. Okay.
So ukiwa na mpango wako wa kando, mkiwa na bibi Mombasa,
So lakini wanaachiwaga, wanaachwa namna gani? Wanaachiwa kitu. Wanaachiwa kitu labda ya kusema okay baby.
mimi sina
No, unaongea kama vile mtu anaelewa jamaa.
so sijui jinsi wanawachwa. Sina, so sijui vile wanawachwa.
Unaongea na tajriba fulani, unaelewa eh?
Bwana, mimi sijui vile au wachwa.
Okay.
Unanipata? Kwa sababu sina.
Labda tuulize mipango ya kando.
Mumewachwa aje?
Mmewachwa aje?
Okay. Lakini kitu ambayo wamefanyiwa najua kabisa hawawezi wachwa hivyo.
Ndio. Okay.
Hawawezi wachwa hivyo. Unajua lazima utafute kiti fulani, kiti.
Yes. Kiti. Uko na mpango wa kando kiti.
Mpango wa kando kiti yake kidogo ambayo itamsikilia kutoka kama hauko, akae vizuri.
Okay. Yes. Yes. Ukiwa hauko. Okay. Akae vizuri. Yes.
Umtafutie kitu ya kujisikilia kabisa.
My goodness.
Umwachie kama tuseme
This is too expensive bwana.
50,000, 50,000, 50,000, 100,000, kwa sababu kukuwa na mpango wa kando pia si mchezo.
What? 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 What?
Kwa sababu unataka kumtoroka mpaka Januari.
Umwachie 100,000 bob.
Unataka kukulia nini?
What?
Unataka kukulia nini?
Eish.
Lazima uweke mpangoni Christmas.
Kuna mtu ambaye anapatia mpango wa kando hiyo pesa kwa hii Kenya?
Nasikia ni expensive. Kuna watu wananunuliwa mpaka magari.
Oh. Wow.
We.
Ningependa kusikia mimi kutoka kwa mpango wa kando ambaye amewahi kupata 100,000 ama amenunuliwa gari hapa kama yuko.
Supate moja alafu uone.
Hebu nitumie SMS, hebu nitumie SMS. Send me a text message kwa 20005 20005. Niambie mimi ni mpango wa kando na Jalasa nasema ukweli, nimewahi kununuliwa gari, nimewahi kupewa 100,000 ama hata zaidi. Hebu niambie.
Wako na watakusikilia hapo.
Talk to me.
Na wanaume msipige, usikuwe mpango wa kando ya mtu.